Mahali utanipeleka?
Magari.
Hi good people, Dimples hapa na niko town na niko na watu wa nduthi ambao ni watu ambao kazi ya pikipiki imeajiri watu wengi sana, lakini kumekuwa na mjadala tofauti tofauti ya kwamba kuna pikipiki za stima na pia kuna hizi zingine za kawaida, na niko naye mkurugenzi hapa na pia ni mwendeshaji pikipiki, sijui ako na maoni gani ya kusema.
Poa sana.
Ehe, kuna pikipiki za hii naona ni pikipiki ya hii ni ya stima, hii ni ya mafuta.
Ya, hii ni ya mafuta. Yes.
Mbona hujachukua ya stima na naona pia za stima zishafika?
Siwezi chukua ya stima kwa sababu haiwezi nisaidia.
Kwa nini sasa nasikia bado hizo ni economical bwana?
Mimi si kiwete, ile nataka viwete wenye juu kwa sababu haiwezi enda kilomita mrefu. Ile ni ya viwete. Apelekea tu angeitengenezwa tu design kama zile baisikeli zenye viwete wanatembea nazo.
Ehe. Ehe.
Kama nataka kusaidia watu, asaidie viwete.
Eh. Ehe.
Asisaidie watu wenye tuko sawa.
Ehe.
Hii yangu naiweka mafuta na inanipeleka mahali penye nataka.
Ehe.
Sihitaji kusimama mahali kwenda kuchaji.
Baadaye unapatanga pesa kama gani na hii ya mafuta? Juu sasa kama financial bill inapita, eh? Na financial bill ikipita inasemekana ya kwamba bei ya mafuta itapanda sana.
Na hata sisi tutapandisha tu bei. Yes.
Wananchi wanalalamika hawana pesa.
Hawana, hata sisi hatuna, kwa sababu mafuta sio sisi tumeongeza, ni serikali.
Ehe.
Yeye alisema bottom up, kutoa vitu chini kuvipandisha juu.
So uta... Ehe. Ehe.
Kumaanisha hakuna mtu mwenye amesaidia.
Kwa hivyo aliongea ukweli, bottom up ni kupandisha, ni kutoa.
Ni kupandisha juu, hakuna kitu yenye nini, si ati kurudisha maisha chini, ni kupandisha maisha ikuwe juu.
Ehe. Mhm.
Yes.
So kama wewe Mkenya na bado mfanyibiashara wa sekta ya pikipiki, una gani ya kushauri pia serikali na pia wananchi?
Yes. Serikali inaumiza watu. Huwezi tuambia wakati alikuwa anasema anasaidia watu wa bodaboda na mama mboga, hakutuambia ya kwamba anakuja kutuletea pikipiki ya viwete.
Mhm. Mhm.
Hakutuambia kitu kama hiyo.
Ehe.
Hiyo ya ameleta ni ya viwete, apelekee viwete.
Ehe.
Na huwezi ambia mwalimu mwenye ako kama huko kwetu Usago ati unamkata 3% unamjengea nyumba.
Mhm.
Mwalimu mwenye ako kwetu Usago na anasomesha shule ya hapo unamjengea nyumba.
Mhm.
Na hata wengine wanajiweza, alishajenga nyumba kitambo na unapata wengine wako karibu kuretire. Hiyo pesa unamkata inaenda wapi?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hakuna kitu yenye anatusaidia na hiyo nini, hiyo bili yenye wanapitisha.
Mhm.
Haitusaidii kama sisi. Ni gharama inatuongezea.
Inasema unajua sasa serikali inasema kwamba inatafutia vijana kazi na kuna kazi itapatikana kupitia hiyo mswada ya ama hii.
Kazi gani? Kazi gani ya kujenga nyumba?
Ehe.
Wenye wanapewa contract unawajua?
Ehe.
Huwajui.
Mhm.
Mtu mwenye anapewa contract ni mtu mwenye anajulikana kwa serikali. Akipewa hiyo contract si anakuanga na watu wake wa kufanya na wao kazi.
Mhm.
Na ni assurance gani uko nayo ya kwamba hiyo nyumba itajengwa na utapewa hiyo nyumba?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu saa hiyo ukipiga hesabu kama mtu mwenye ameajiriwa 15,000. 15,000 akikatwa 3% ni pesa ngapi? Hiyo pesa yake itatosea lini ajengewe nyumba?
Mhm.
Huyo atakuwa sasa anaondoka kwa serikali, hata saa zingine unaweza kukuta hata yeye hasa ondoka katika dunia.
Mhm.
Hata kuwa. Kwa hivyo hiyo kitu haisaidii na inisaidii.
Mhm. Mhm.
Mtu kama mimi niko na nyumba.
Mhm. Mhm.
Utaniambia saa hii nikiajiriwa kwa serikali atanijengea nyumba, nipeleke wapi na itanisaidia na nini?
Mhm. Mhm.
Na nyumbani niko na nyumba.
Mhm.
Sihitaji kitu kama hiyo.
Mhm.
Hiyo ni kukoni wananchi.
Mhm.
Na ninasema ni kukoni wananchi.
Mhm.
Aachane kukoni wananchi.
Ehe.
Yes.
Pade na pikipiki bado tuko hapa hivi kwa sekta ya pikipiki, eh? Pade unapata pesa kama ngapi?
Baadaye hata nikipata hata kama ni shilingi 700 si pesa mbaya.
Mhm.
Hiyo 700 naweza jipanga nao ninunue unga moja, ni save 300.
Mhm. Kama unapata 700 ni hiyo tayari after kuweka mafuta ma bado ya kama hujaweka mafuta, umeweka mafuta.
Hiyo nimeweka mafuta. Yes.
Na hii ingine tuseme hujaweka mafuta yote, hujaweka mafuta.
Hiyo nyingine sihitaji kwa sababu ni kitu inaletwa kwa soko saa hii.
Ehe.
Sihitaji kwa sababu wale wenye wako nayo tusawauliza. Kuna wajaji wenye wako nayo. Sometimes moja inaenda, kuna yenye unapata inaenda 80 kilomita. 80 kilomita sasa tuseme nimetoka kama hapa, nimepata customer kwenda Machakos.
Mhm.
Yes, nifikisha Machakos.
Mhm.
Hakuna customer mwenye utafikisha kwa njia useme ati wacha sasa ni charge ndio niendelee na safari.
Mhm.
Na hiyo kitu si ati ni kama petrol station.
Mhm. Mm.
Hiyo ni kitu iko na mahali special, mahali penye utaenda kufanya nini?
Mm.
Utaenda kubadilisha.
Mhm.
Sintalala kwa msitu nikingoja ati naenda kutafuta mahali pa kutafuta hiyo betri ndio nibadilishe.
Ehe.
Kwa hivyo haitusaidii, kufanyia ukweli haitusaidii. Na hata hivyo unasema ati inatumika stima. Unajua saa hii token unit moja ni pesa ngapi?
Mhm.
Saa hiyo ukinunua token ya 100 unapewa unit 2.
Mhm.
Kumaanisha stima imefanya nini?
Imepanda.
Imepanda. Hiyo kitu kama unahitaji sometimes ichae ikule unit 3, utakuwa umetumika pesa ngapi?
Mhm. Kwa unatumia pesa mingi kuliko mafuta.
Na itamaliza the holiday.
Mhm.
Kwa hivyo hizo vitu anatuletea hatuhitaji.
Mhm.
Angeangalia vile unga inaweza shuka. Yes, na mafuta.
Nikiongeza hapo kwa kitu inaitwa mambo ya stima.
Mhm.
Hao jamaa wanataka kutuambia ati walikuja wakasema kuna monopoly ya maziwa, sijui kuna monopoly ya nini.
Mhm. Mm.
Kuna watu wanaleta hiyo bike na monopoly ya bike.
Mhm. Ya bike. Mhm. Mm.
Mimi sitaki wanaleta monopoly ya bike.
Mhm. Mhm.
Wanasema ati ukichukua hii bike hawauzi cash, wanauza na loan ndio wakuwe monopoly hapa Kenya.
Mhm. Mhm. Mm.
Alafu sasa wanasema kama unataka betri ingine Utakuwa unalipia 180 na ulipe bike yao 500.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ukipiga hesabu hiyo ni pesa ngapi?
Mhm.
Per day 608.
600 something.
600 eh. Mm.
680 ni kama 700.
Mm.
Ukipiga hesabu kwa mwaka it is almost karibu 400 and something.
Mm. Mm.
So unaona ili hali walisema ni bottom up, wanakuja kusaidia vijana, ni wanakuja kuchukua maisha ikuwe juu kwa vijana, kwa sababu hakuna mtu ataweza kulipa 400 na gari ni 400.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa utanunua bike kama utanunua gari? Alafu sasa hiyo unaona sasa ukicharge, kama unachajia kwako, si ati ni kitu inacharge na 2 minutes, inacharge na kama 4 hours.
Mhm. Mhm.
So hata kama imekatikia kwa barabara, ukienda kucharge, unacharge 4 hours.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ni customer gani atakuwa
Sasa mgani anakungoja hizo masaa?
Mm.
anangoja 4 hours umalize?
Mhm. Hakuna.
Kuna
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ashughulikie mambo ya chakula kwanza.
ashughulikie maneno ya chakula na vile watoto watarudi shule. Sasa hii watoto wengi wako nje juu wazazi wao hawana pesa.
Wanajenga nyumba
Umepandisha unga, ni unga utanunua ama ni mtoto utalipia school fees?
ama ni nyumba
Yule mbunge ulichagua yeye mwenyewe, unaona kama anakutetea pale bunge?
Kwanza hao ndio hao. Sasa unajua kitu ya kwanza tusilaumu wabunge.
Ehe.
President mwenyewe alisimama akasema itapita cha rasmi, anataka kuona yule mwenye anakataa.
Eh.
Kumaanisha hakuna haja ya wabunge, anataka kupitisha vitu yeye mwenyewe, yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Kama anataka kupitisha vitu yeye mwenyewe, mbona anasipeleka kwa bunge?
Mm. Mhm.
Angeambia wabunge waende kwa bunge kwa sababu wanawarasimisa.
Mm. Mhm.
Unawarasimisia nini?
Mm.
Ungeacha mbunge afanye kazi yake ya ubunge.
Yo.
Wewe kama wewe ni president ukae, kama umetoa agenda,
na kuwanunua aje kuwanunua.
Mhm.
waache kununua wabunge. Hizi vitu za Kenya zinaharibu Kenya kwa sababu mnalaumu opposition.
Mhm.
Opposition wako sawa, maana hiyo kitu haiko sawa.
Lakini pale kuna mbunge moja wa Kenya Kwanza ambaye ni Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Githunguri. Yeye alisimama pale bunge na akakataa ile kitu. Mbona wengine wanakubali basi kununuliwa na kufuata ile sheria?
Yes.
Mbona yeye mwenyewe alisimama kijasiri na akasema hivi?
Wengine unajua brother, nikikurudisha hata katika election zingine hazikufanyika sawa. Kama unajua nilikuibia nikakupea kura ukakuwa mbunge, utafuata ile maneno yangu. Lakini yule mwenye aliingia chenu atakataa kwa sababu hakuna chenye ulimsaidia nayo ndiye asimame. Unanielewa?
Mhm.
Kwa hivyo kuna wale wenye waliingizwa pale lazima wafanye vile baba yao anasema. Na kuna wale wenye wanakataa kwa sababu yeye hakuwa support, walikuja ndivyo.
Mhm.
Yes.
Wa, sawa basi.
Tukiongeza hapo kwa wabunge, hii mambo ya wabunge wanaenda pale wanaitwa State House.
Mhm.
Mimi ningetaka
Mhm.
Kazi yao hawakuitiwa State House.
kurudisha wakati wa Moi, Moi hakuwa na do.
Mm. Mhm.
Alikuwa anachukua pesa yote anapeleka wapi?
Mhm.
Kwa State House.
Mm.
Sasa akipeleka pesa kwa State House ni kumaanisha wabunge watakuwa wanaenda kuinamia nani?
Mhm. Mhm.
President.
Mhm.
Sasa sisi hatutaki kuona viongozi wanaitwa ma MP wakikuja kusema ati president atatufanyia.
Ehe.
Hatutaki kusikia mambo ya ati wabunge ati anaenda kwa State House anakuja kutuambia ati wabunge ati nilikuwa na rais leo.
Eh. Eh.
Sisi tunataka venye ulikuwa unaenda kama ni budget yenye imewekwa kwa State House.
Ni vizuri tu zungumze tu, haina shida.
Mimi sitaki kwa kamera. Wachana na kamera.
Usiogope.
Sitaki kamera.
Usiogope. Huyo pia anaogopa, lakini unakuwa na ujasiri, unasema ya kwa mambo vile ilivyo.
Yes. Kwa hivyo hiyo bunge yenye unapata kwa bunge wanaenda State House, mnaenda kufanya kazi, mnaenda State House kufanya nini?
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Hamkuitwa muende kukaa State House, president awaambie ati enda pitisha hii kitu. Yeye anafaa kuleta agenda yake.
Ya ajenda yake.
Yes, kisa leta agenda, achia wabunge waiangalie kama ni mzuri kama ni mbaya.
Mhm. Mhm.
Hapo watakwambia hii ni mzuri, president hii ni mbaya.
Mm.
Lakini sasa kama unawaita, utajuaje kama unawaita waonge ndio wapitishe?
Mhm. Mm. Kweli kabisa. Nimeshukuru sana.
Asante sana.
Wewe umeongea kama Wakenya, I think wewe ndio unazungumzia Wakenya wengi.
Inabidi bwana.
Unaitwa nani?
Inaitwa Eze.
Elzel.
Yes.
Na mwendeshaji pikipiki hapa town.
President yake kutunyanyasa.
Mhm.
Yes.
Na katika kaunti mnanyanyaswa na kaunti ya serikali mkibebea town CBD.
Hiyo ilikuwa kitambo, lakini vile huyo ndugu yetu Sakaja aliingia.
Sakaja amewaokolea sana.
Yes, Sakaja ametuokolea sana kwa sababu saa hii sisi unajua kutoka kitambo tulikuwa tunasema hata kama watasema tukate stika,
Mm. Mhm. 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 Ah, ni aje vipi? Fresh. Mhm.
hata kama wangesema tukate stika, sisi hatukuwa na shida.
Mhm.
Lakini wakati huo ilikuwa embarrassment, unaembarrassiwa, unanyang'anywa bike, ukienda huko ndani unaitoa na 15,000, 20,000, ilikuwa tu ni unyanyasaji. Lakini hiyo ndugu vile ameingia ni mtu mwenye anaelewa.
Mm.
Sisi tunatafuta, tuko na mafamilia, tunalisha kama watu wengine.
Mm.
Tuko na watoto wanatungojea tuwalipie school fees.
Wow. Thank you.
Yes, hii ni kazi kama ile kazi nyingine, waheshimu kazi.